Hima ujitoe, nafasi bado ipo. Maisha yako yaweke kwa Yesu. Dunia yaisha, shida zaongezeka, ubize wa wengi utawapoteza, na huo wakati unavyoendelea, nafasi ya wokovu itapotea. Njoo ujitoe leo ndugu yangu, upate kuokolewa. Nafasi ndiyo sasa, usiache. Yesu anakungoja ujitoe, ukae zizini mwake, upate kuwa huru milele yote. Njoo ujitoe leo ndugu yangu, upate kuokolewa. Nafasi ndiyo sasa, usiache. Yesu anakungoja ujitoe, ukae zizini mwake, upate kuwa huru milele yote. Muda huu ndio sasa kwako kujitoa, usimpe nafasi mwovu kukuteka. Yesu yuaja kuchukua wake walotakaswa kwa damu ya Yesu. Njoo ujitoe nawe utakaswe, ujiweke tayari kumpokea Bwana, uachane na dunia, uishi milele. Uamuzi wako ndio maisha yako. Njoo ujitoe leo ndugu yangu, upate kuokolewa. Nafasi ndiyo sasa, usiache. Yesu anakungoja ujitoe, ukae zizini mwake, upate kuwa huru milele yote. Njoo ujitoe leo ndugu yangu, upate kuokolewa. Nafasi ndiyo sasa, usiache. Yesu anakungoja ujitoe, ukae zizini mwake, upate kuwa huru milele yote.
Basi tutakuwa tena na somo linalo tuongoza jioni ya leo kumwabudu Mungu wetu kwa ibada ya jioni. Na kichwa cha somo kinasema kuangamia kwa dunia ni habari njema. Kuangamia kwa dunia ni habari njema. Ndiyo somo letu tutakalokuwa nalo jioni ya leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ukatuongoze tena katika somo hili, tukaijue na kuipata hekima yako. Kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Kuangamia kwa dunia ni habari njema. Nabii Isaya miaka mingi iliyopita, Isaya aliandika katika kitabu cha Isaya sura ya 24 mstari wa 19 na 20, akielezea habari ya kuangamia kwa dunia hii na kwamba Dunia itaangamia kabisa kama tunavyoweza kusoma. Dunia kuvunjika inavunjika sana. Hii dunia tunayoikalia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Nabii Isaya anasema dunia kuvunjika inavunjika sana, kupasuka imepasuka sana, kama ni kutikisika imetikisika sana. Tena na anasema iko kama mlevi tu, inawayawaya kama machela, lakini mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo haitasimama, itaanguka. Kwa hiyo kinachofanya dunia ianguke ni nini? Mzigo wa dhambi zake. Na kwa hivyo kuangamia kwa dunia ni habari njema. Ni kwa namna gani? Nenda pamoja nami. Na Petro anaandika katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Petro anaandika maneno haya: lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Petro anasema ya kwamba dunia itateketea. Sasa hapa yeye anafafanua kabisa kwamba dunia itaangamizwaje? Itaangamizwa kwa kuteketezwa kwa moto, na kazi zake zote zilizoko duniani zitafumuliwa, hata viumbe vya asili vitaunguzwa na kuteketea kabisa. Anaposema kabisa, maana yake hakuna kitakachosalia katika dunia hii. Na mstari wa 12 katika sura hiyo ya 3 ya Petro anasema, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Dunia itateketea na kuyeyuka. Hii dunia tunayoikalia na vitu vyote vilivyomo, anasema Mungu ameweka siku fulani ambayo hiyo ataiangamiza dunia na itateketea kwa moto, itaunguzwa na viumbe vyote vya asili na kazi zake, tena itayeyuka kabisa. Na hii ni habari njema. Na somo letu linasema kuangamia au kuteketezwa kwa dunia na kuyeyuka kabisa ni habari njema. Na mstari wa 7 katika Petro sura ya 3 anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Yaani hizi mbingu za sasa na nchi hizi tunazokaa, Mungu ameziweka akiba kwa moto. Kwa neno lilo hilo ziliundwa zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha. Angalia hapa tunapata kitu fulani tena kingine kipya, kwamba kumbe watakaoangamia na kuyeyuka kabisa ndani ya dunia hii ni wale wasiomcha Mungu. Sasa ili tuelewe kwa nini kuangamia kwa dunia ni habari njema, hebu turudi nyuma kidogo tuangalie dunia ilivyoumbwa. Iliumbwaje dunia na kwa nini sasa inaangamia? Ni sababu zipi zinafanya iangamie na kwa nini ni habari njema? Uumbaji wa Mungu Ulisanifiwa kwa maarifa ya kushangaza na ya ajabu. Kweli si kweli? Hivyo kila kitu alikifanya sawasawa na usanifu wake, haikukosewa. Kila kitu alikifanya sawasawa na usanifu wake. Aliumba kwa mpangilio wa siku sita. Kila siku alimaliza kwa kusema aliona vyema. Kila kilichoumbwa kilikuwa ni chema, akimaanisha kila kitu kilikuwa sawasawa na usanifu wake. Ndio maana anasema kila siku akiumba, anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ikafanya nini? Lakini anasema kila kitu kilikuwa chema. Kazi yote ilikamilika sawasawa na alivyopanga katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hivyo kadiri dunia ilivyotoka mikononi mwa muumbaji wake, ilikuwa nzuri ya ajabu, nzuri ya ajabu. Uso wake ulikuwa umesheheni milima, vilima na tambalale, ikichangamana na mito mizuri na maziwa ya kupendeza. Lakini milima na vilima havikuwa na miinuko mikali na uso wa mawe mawe vilivyojaa miteremko ya kuogofya na makorongo makubwa kama ilivyo hivi sasa. Dunia haikuwa hivyo ilipotoka mikononi mwa Mungu, haikuwa hivyo. Kingo za misingi ya miamba iliyopasuka na zenye ncha kali zilikuwa zimefunikwa kwenye udongo mzuri, wenye rutuba, ambao kila mahali ulistawisha uoto wa kijani kibichi ambao ulikuwa unapendeza. Hapakuwa na mabwawa ya kuchukiza au majangwa makame, vichaka vizuri na maua nyororo ya kuvutia yalionekana machoni kila mahali ulipogeuka. Miinuko ilipendezeshwa na miti yenye utukufu kuliko yoyote iliyopo sasa. Hewa ambayo haikuchafuliwa na harufu mbaya ilikuwa haipo tena. Ilikuwa ni safi na yenye kutia afya. Mandhari yote ilizidi uzuri wa viwanja vinavyopambwa vya majumba ya kifahari kuliko zote vile vinavyotengenezwa leo. Jeshi la malaika lilipendezwa sana na muonekano wa mandhari haya na wakafurahia kazi ya ajabu ya Mungu. Kwa hiyo hata malaika wa mbinguni walikuwa wanafurahia uzuri wa dunia. Katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa ule wa 29 ameandika haya ya kwamba dunia ilipoumbwa ilikuwa ni nzuri ya kupendeza, haikuwa na milima na hali yoyote ya hovyo kama ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo ilipotoka mikononi mwa Mungu ilikuwa safi, na Mungu alisema kila kitu alikiona ni chema sana. Swali tunajiuliza, nini kilitokea mpaka miamba, mawe ya kuchukiza na mabwawa ya ovyo, hewa iliyochafuliwa ikatokea kwenye dunia yetu? Nini kilitokea? Nini kilitokea? Mwanadamu aliumbwa aishi, asife, asipatwe na magonjwa. Huyu mwanadamu aliyeumbwa kai kwenye sayari hii. Lakini katika kitabu kile cha Mwanzo anasema Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani, Mwanzo 1:17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa. Angalia, Mungu ameumba dunia ni nzuri na ameumba wale wanaokaa ndani yake wakiwa wakamilifu, lakini amewapatia utaratibu wa maisha katika dunia aliyoiumba. Amewapatia sheria ya maisha na kuwaambia ya kwamba utaratibu wa bustani hii mtakula matunda yote, ila walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mtakapokula mtakufa kwa hakika.
Mwanadamu alikaribisha kifo katika sayari hii yeye mwenyewe kwa kukiuka utaratibu ambao Mungu alimpatia, kwa kuvunja sheria ambazo Mungu alimpatia. Mwanadamu akawa amekaribisha kifo kwenye sayari ya dunia ambacho hakikuweko. Kwa hivyo dunia ilibadilika sura yake kwa laana. Ilikuwaje? Katika kitabu hicho cha Mwanzo, Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo Mungu katika sura ile ya 3 anatangaza laana ya kitabu cha Mwanzo. Dunia inalaaniwa, na sababu ya dunia kulaaniwa ni dhambi ambayo Adamu na Hawa wameikaribisha kwenye sayari hii. Kwa hiyo dunia haikuumbwa ikiwa imelaaniwa, iliumbwa ikiwa nzuri kama tulivyoona. Na mwanadamu, Adamu na Hawa hawajawahi kuambiwa kwamba wao ni mavumbi. Waliambiwa tu mtakapokula matunda mtafanya nini? Mtakufa. Lakini sikiliza, leo anawaambia ninyi ni mavumbi, siri ambayo hajawahi kuambia. Ninyi ni mavumbi na mavumbini mtarudi. Kwa hiyo mwanadamu akawa amekaribisha kifo, amekaribisha laana. Ile dunia nzuri iliyoumbwa sio hiyo tena, ardhi imelaaniwa. Lakini mwanadamu katika dunia hii baada ya kuiingiza katika dhambi, mwanadamu alipoteza maskani yake. Tunatambua ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema alikaa katika bustani ya Edeni na alikuwa na mawasiliano na Mungu wakati wote. Lakini katika sura ile ya 3 ya kitabu cha Mwanzo 23 na 24 anasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, akamtoa ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo mwanadamu akapoteza maskani yake. Dunia haikuumbwa imelaaniwa, wala kulikuwa hakuna kifo. Na sasa dunia imelaaniwa, mwanadamu amepoteza maskani yake, amepoteza mahusiano na Mungu yale ambayo alikuwa nayo, kwa sababu Adamu sasa anamkimbia Mungu, amepoteza mahusiano. Mwanadamu alipoteza utawala. Mungu alimuumba Adamu na Hawa akawaambia, maana aliwabariki katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, akawaambia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale. Mkafanya nini? Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu aliwaumba Adamu na Hawa kama watawala wa dunia. Hivi sasa mwanadamu amepoteza utawala wa dunia hii. Shetani ndiye mkuu wa dunia hii. Mungu ataiangamiza dunia kwa sababu hajawahi kuumba Ibilisi ndiye awe mtawala. Ila mwanadamu, Adamu na Hawa waliumbwa kuwa watawala. Kwa hiyo kimetokea kitu ambacho Mungu hakukiumba wala hakukusudia kiwe. Mungu hakuumba dunia iliyolaaniwa. Mungu aliumba dunia inayopendeza. Kwa sababu ya dhambi imelaaniwa. Na mwanadamu hakuumbwa na kifo kwa sababu ya dhambi aliyoikaribisha mwanadamu. Sayari hii imejaa vifo, kila siku watu wanakufa. Mwanadamu alipoteza sura ya Mungu.
Aliyoumbwa nayo. Maana Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Anasema tumfanye kwa sura yetu. Sura hiyo haikuwa ya dhambi namna hii. Mwanadamu amepoteza utukufu ambao Mungu alimuumba nao. Kwa hiyo mwanadamu amepoteza ule utukufu Mungu aliyekusudia awe nao. Na Isaya anasema dunia hii itaangamia. Na mimi leo nataka niwaambie, kuangamia kwa dunia ni habari njema. Kwa nini ni habari njema? Kwa sababu Mungu hakuumba dunia iliyolaaniwa. Mungu hakumuumba shetani awe mtawala wa dunia. Mungu hakumuumba mwanadamu afe na mengine mengi. Mungu hakumuumba mwanadamu akiwa hana utukufu. Alikuwa na utukufu. Vyote vimepotea. Vimepotea. Sasa Isaya anaposema dunia inalewalewa, kuvunjika imevunjika, kupasuka imepasuka. Nilikuwa ninasoma hivi karibuni, wanaanga wanasema wakiwa huko angani wakiiangalia dunia imepoteza mwanga wake kwa 0.5. Dunia hii ni kama nyota nyingine, sayari nyingine inang'aa. Ukiwa huko angani inang'aa, ila imepoteza mng'ao wake kwa asilimia 0.5. Na walipokuwa wanajaribu kuangalia kwa nini imepoteza, wakasema uharibifu wa mazingira umefanya dunia imekuwa na mianya mingi ambayo sasa dunia ikipokea mwanga kutoka kwa jua unapotelea kwenye ile mianya, kwa hiyo inapoteza mwanga wake. Lakini kulikuwa na vitu vingi vinavyofanya ing'ae, barafu zilizoko kule Arctic na kule nchi ya kusini pia sasa zimeyeyuka kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo mng'ao wa dunia utaendelea kupotea ikiwa mazingira yataendelea kuharibika. Lakini wanasema joto limeongezeka duniani. Limeongezeka kwa centigrade ngapi? Karibu centigrade 2. Na wanasema wanasayansi itakapofikia centigrade 3 maisha ya viumbe wengi hayatawezekana. Yaani maisha duniani hayatawezekana. Kwa hiyo wanakaa kujadili kwamba tufanyeje, maana sasa hivi kwa kitendo cha hiyo barafu kuyeyuka kwenye nchi ya kaskazini na ile ya kusini zimeongeza kiwango cha maji katika bahari, na wanasema ikiendelea kiwango cha maji baharini kitaongezeka kwa mita 3, na kitakapoongezeka kwa mita 3 visiwa vingi vitazama. Na hivi tunavyoongea kuna visiwa vinazama kwa sababu ya kuongezeka kwa maji baharini. Lakini ukame katika maeneo mbalimbali, ukame. Nilikuwa nasikia hapo Afrika Magharibi pana ziwa linaitwa Chad. Hilo ziwa limekauka kwa asilimia 70, limebaki asilimia 30 tu. Na wakazi wa huko wanalitegemea sana. Na kwa hivyo watu wanahama kutoka makwao wanakuja kuweka maskani hapo. Ukame umemfanya mwanadamu kuwa mkimbizi. Mafuriko, kwa sababu ya hali ya tabia nchi kubadilika, mafuriko yako kila mahali. Nilikuwa naangalia jana taarifa ya habari, kama waliangalia watu pale, ilikuwa ni Star TV. Sikumbuki ni nchi gani, alikuwa ni Sudan, kitu cha namna hii. Mafuriko yamekuja, mvua imenyesha kwa mfululizo, mafuriko yamekuja, mji wote umezama. Mazao hakuna aliyeondoka nayo. Watu wameondoka, wameacha majumba na maji yanazidi kuzama, kuongezeka kila siku. Na wanasema mvua ya tripu hii ikija, maji hayo hata mvua ikikatika itachukua miaka 15 ili irudi sehemu yake. Na kama itaongezeka, basi sehemu ile itageuka kuwa bahari moja kwa moja, hakuna uwezekano wa kukauka maji. Na watu wamehama, wameondoka. Hali imekuwa ni mbaya. Vimbunga kwa sababu ya tabia nchi, matetemeko kwa sababu ya tabia nchi, kila mahali.
Na ndipo vikao vya wakuu wa dunia, wanasayansi na watu wa dini wanakaa kutafuta majibu. Juzi juzi walikuwa wamekaa hapo Glasgow, Scotland kwa ajili ya kutafuta majibu kwamba wafanyeje ili carbon dioxide iondoke huko juu inayosababisha uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo wanafikia kwamba magari ya kutumia mafuta yasiwepo, viwanda vinavyotumia mafuta na kuleta moshi mwingi na uharibifu vifanyiwe utaratibu ili kuhakikisha ya kwamba at least inapofika miaka ya 2030 hali ya carbon dioxide iwe imepungua na joto limepungua kwa asilimia kwa centigrade 1.5. At least ikipungua wanadamu wanaweza kuishi. Mahali pengi matumaini yamepotea. Dunia kuvunjika imevunjika. Na Isaya anasema haitainuka, mzigo wa dhambi zake utailemea na itaanguka kabisa. Hivi tuseme ukweli, unaposema wafunge viwanda, na Tanzania tunatangaza sasa ni nchi ya viwanda, hivi inawezekana? Shughuli za maisha ya mwanadamu zipo kila siku ambazo zinaleta uharibifu wa mazingira. Watajitahidi kuleta kile kinachofikirika kwamba ni mustakabali mzuri wa mwanadamu. Manabii wameshatabiri ya kwamba dhambi zake, angalia, hao wanakaa kuongea habari ya mazingira, hao wanakaa kupitisha ndoa ambazo ziko kinyume na neno la Mungu. Kinachoiangamiza dunia ni dhambi yake, dhambi yake. Na kwa hiyo kumbe kuangamia kwa dunia ni habari njema. Kwa nini ni habari njema? Wengi wanatazama kama ni ukatili wa kutisha wa Mungu kuiangamiza dunia. Kumbe ni upendo wa ajabu wa Mungu kuiangamiza dunia hii. Na hii ni habari njema. Kumbe upendo wa Mungu ndio unaomsukuma aiangamize dunia hii. Ni upendo. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Isaya 65:17-18. Isaya 65:17-18. Sikiliza, anaiangamiza hii iliyolaaniwa, anaiangamiza hii iliyojaa magonjwa, hii iliyojaa matetemeko, iliyojaa mafuriko, iliyojaa vifo, ambayo mtawala ni Ibilisi. Anaifanya upya ili mambo yaliyoharibika yatengenezwe upya. Na kutengenezwa upya kwa dunia ni habari njema. Ni nani anatamani aendelee kuona magonjwa yanayoendelea duniani yakiwamaliza watu? Leo mnaambiwa Delta, kesho mnaambiwa Omicron, kesho mtaambiwa kimung'ong'o, vyote vinaendelea. Na maisha ya watu wengi yanapotea. Nani hajachoka kutoa machozi kwa ajili ya ndugu zake wanaokufa? Wazazi wangapi wamelia kwa ajili ya watoto wao? Wakati fulani nikiwa nachunga huko Mbeya, nilikuwa natembelea washiriki wangu. Nikatembea nyumba moja, nikamkuta bibi mmoja yuko peke yake. Tulipoingia tu na wazee wa kanisa, akaanza kulia. Akalia sana. Sasa kwa kawaida mtu kama analia muache alie kwanza. Ndivyo wanasayansi wanavyotufundisha, sijui ni wanasema muache alie. Kwa hiyo akalia akalia. Baadaye anapoenda kutulia, nikamwambia ndio sababu tumekutembelea ili tuweze kushirikiana pamoja na wewe kumuomba Mungu katika hayo magumu unayopitia. Kwa hiyo hebu niambie hayo magumu unayopitia yanayokufanya uwe na huzuni kiasi hiki, na Mungu sisi ametuleta tuweze kushirikiana na wewe, hebu nitajie. Anasema Nilikuwa na watoto wa kutosha, wa kike na wa kiume. Hapa ninapoongea sina mtoto hata mmoja, wote wamekufa. Leo mimi niliyekuwa na watoto wa kutosha sina hata mtoto wa kuniletea maji ya kunywa, hata wa kunisogezea ukuni, hata wa kuja kuniona nikiumwa. Watoto niliowatazama, niliowalea kwamba watanishika mkono nikiwa mzee, leo nimebaki peke yangu. Na ninamwambia Mungu nife, kila siku wanakufa wengine, kwa nini mimi sifi? Anaendelea kulia. Anaanza kutaja, si mnaona fulani amekufa, amekufa mwenzangu ana watoto, hata wakumsaidia, mimi ninabaki kufanya nini? Dunia imekuwa chungu, dunia haifurahishi, mauaji ya kila siku yanaendelea. Mara hawa wanakatwa viungo, mili ya wenzao imekuwa biashara. Watu wanafanya kazi, wanahangaika, wanachuma mali, wengine wanabomoa majumba, wanaingia wanachukua, wanawaacha katika hali ya umaskini. Njaa imewakimbiza watu, vita zinaendelea, zinaendelea kila mahali, mabomu yanasikika kila kona ya dunia, dhuluma inaendelea, dhuluma katika utawala, walio dhaifu wanaendelea kunyanyaswa kila mahali, wenye nguvu wanatafuta namna ya kuwafanya wenzao wawe chini. Dunia hii haifai kukaliwa, dhambi zake zimeilemea, na upendo wa Mungu hauko tayari kuendelea kuona mwanadamu anateseka kwa kiasi hicho. Upendo wa Mungu uliomsukuma kumuumba mwanadamu kwa sura yake unamsukuma kuifanya dunia mpya na mbingu mpya ambayo mwanadamu atakaa tena kwa furaha. Na kilichosababisha haya yote ni chanzo cha dhambi, na Mungu amekusudia ya kwamba ni lazima aangamize chanzo cha dhambi ambaye ni Ibilisi na wale wanaotunza dhambi, ili dunia aisafishe. Haitainuka, itaangamia kabisa. Na kuangamia kwake ni habari njema, maana baada ya kuangamia uhai wa mwanadamu hata kufa tena, hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na vita tena, hakutakuwa na dhuluma, hakutakuwa na mauaji. Mungu anafanya uumbaji mpya ambao alikusudia tangu mwanzo na ulio bora zaidi. Haleluya. Kuliko hata ule wa kwanza. Anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 5, Yohana anaelezea jinsi anavyoona nabii huyu Mungu alimuonyesha kwa mbali jinsi mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokuwa. Anasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika kwamba maneno haya ni amini na kweli. Wapendwa, dunia hii itaangamia, haitainuka, kwa sababu dhambi zake zimeilemea, na Mungu ameahidi kuifanya upya, na anasema neno hili ni kweli. Labda unaamini au huamini, habari njema ni hii, dunia itaangamia ili kifo kisiwepo, magonjwa yasiwepo, vita isiwepo. Mungu amekusudia kufanya uumbaji mpya. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupamba kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haleluya! Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hii ni habari njema. Kama wangeliniambia Kama wangeliniambia chagua somo ambalo unapendelea kuhubiri, mimi ningekuwa nahubiri habari njema ya kuangamia kwa dunia. Najua wengine watachagua kuhubiri habari njema ya watu kupata utajiri katika dunia hii, lakini neno linasema dunia hii itaangamia, itaunguzwa kabisa, na vyote vilivyomo ndani yake vitayeyushwa kabisa. Kwa hiyo singeliwatia watu moyo kuwa na 100% na dunia yao, hata kama wanatafuta, ila wajue habari njema. Habari njema ni kwamba sawa, jenga nyumba ina magorofa, ila akili iwe inatambua itayeyuka kabisa, lakini itayeyuka kwa malengo mazuri. Mungu hatamani kuona viumbe wanateseka, anataka kufanya upya viumbe wawe na furaha, na anasema hapa, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, yeye mwenyewe atakuwa pamoja nao, pamoja nao. Sasa nini tunaweza kufanya katika uumbaji mpya? Mungu ameutambulisha mpango wa kuwaokoa wanadamu wakati wa maangamizo ya dunia. Niliwaambia, anasema wale wenye dhambi wataangamia. Sasa tufanyeje? Ufunuo 22 mstari wa 14 15. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Sikiliza, inawezekana ninaposema hii ni habari njema, wengine wakasema si habari njema. Hebu nenda kasome vitabu mbalimbali. Wakati wa kifo cha Yesu alipokuwa amekufa, anakufa msalabani, vinasema mbingu ilinyamaza kimya, vinanda vilisimama mbinguni, hakuna kinubi kilipigwa. Mbingu yote ilikuwa inaangalia tukio kwa huzuni la mwana wa Mungu. Kwa hiyo kule mbinguni, viumbe wa mbinguni walikuwa na huzuni kubwa kwa ajili ya kifo cha Kristo. Lakini duniani kifo cha Kristo kilikuwa ni habari njema. Ilikuwa ni habari njema kifo cha Kristo, kwa sababu ile kafara ya kweli ya kuukomboa ulimwengu imepatikana na imetolewa. Mbinguni kulikuwa huzuni, duniani kukawa shangwe. Shangwe hiyo ni kupatikana kwa kafara ya kweli. Na anasema katika hiyo kafara ya kweli, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Kafara ya Kristo, kafara ya Yesu, damu yake ilitolewa kuwa fidia kwa wanadamu waliopotea dhambini. Sasa wale wanaokubaliana na mpango huu na kumchukua na kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Mungu ametoa mpango huu kabla ya kuiangamiza dunia, watu wajiunge kwenye mpango, na wale wote wanaojiunga kwenye mpango ameahidi hata waangamiza pamoja na dunia hii. Ndiyo, wako wanasayansi ambao ukiwaambia dunia hii itaangamia watasema umelewa. Unajua, siku katika kitabu cha Matendo ya Mitume wanafunzi walipopokea Roho Mtakatifu waliambiwa wamelewa, eh? Kwa hiyo sio ajabu. Na ukiwaambia dunia hii itaangamia kwa sababu ya dhambi zake hawakuelewi. Ila Mungu ametambulisha mpango wa ukombozi kwa wote ambao wanajiunga nao ili kuwaokoa wakati dunia itakapokuwa inaangamia. Kwa hiyo kwa wao wanaopokea mpango wa Mungu na kujiunga nao wakati ameuandaa wakati wa kuangamiza dunia, kwao kuangamia kwa dunia ni habari njema. Ninyi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii, hapa sio kwetu. Kwetu ni yale maskani ambayo Mungu ameandaa, tutakaa pamoja naye. Kwa hiyo ni habari njema. Na anasema sasa, ukiondoa wale wanaofua nguo zao na watakapouendea mji na kuingia kwa malango yake, huko nje wako mbwa.
Wachawi, wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Maana yake wakati wa kuangamiza dunia, wale wote waliojiunga na mpango wa Ibilisi kusikiliza sauti yake na madanganyo yake na kuyatenda, wao wataangamia pamoja na yeye mwenyewe. Wataangamia pamoja naye. Hakuna wa kuzuia dunia isiangamie, hayuko. Hata viongozi wa dunia wakae, hata wanasayansi waseme, hata wenye akili na wenye elimu waseme, Mungu amesema itaangamia na neno lake halitarudi, itaangamia. Hakuna wa kuzuia. Isaya sura ya 24 mstari wa kwanza anasema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Na itakuwa kama ilivyokuwa hali ya mtu, hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyokuwa hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyokuwa hali ya anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atwaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa. Wakati wa kuangamiza hakuna atakayekuwa heri, awe mfalme, awe mtumwa, awe ni bwana, awe masikini, awe tajiri, alimradi aliacha kujiunga na mpango wa ukombozi ambao Mungu ameutoa kupitia Yesu Kristo. Hali yake ya kuangamia itakuwa vile vile, na hakuna anayeweza kuzuia. Itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Hakuna anayeweza kubadilisha. Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika, ndio wanadhoofika. Wanakaa kila siku kufikiri namna ya kuepusha watu wao na COVID, inakula mamilioni. Wanaleta chanjo, inatokea tena mdudu mwingine. Wanapopata chanjo, huku imelipuka nyuklia. Wanapozuia huko, mafuriko yamekuja, matetemeko yamekuja. Watu wakuu wa dunia hii wamedhoofika. Wangelikuwa wanatambua, wangelimtafuta Mungu wa mbinguni, angewajulisha hekima yake. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Nani anafanya dunia iangamie? Watu wanaoikaa. Watu wanaoikaa. Kwa maana wameziasi sheria. Sheria za nani? Sheria za Mungu. Tena wamefanyaje? Wamebadili amri. Wamevunja agano la milele. Haya ndiyo yanayofanya dunia iangamie na wala isibakie. Kumbe kama wakuu wa dunia wangelitambua, tungelikuwa tunakaa kujadili ni namna gani tutakuwa waaminifu kwa maagizo ya Mungu na maagano yake. Hatungekaa kujadili kuzuia matetemeko, hatuyawezi kwa sababu tunayoikaa dunia, yani unazuia kuchoma moto. Hapo nje mtu anatoka na choma moto. Mmetoka kuongea nao hapa. Yaani mnaongea nao hapa, akitoka hapo nje anaenda kuchoma moto. Anaenda kufyeka misitu. Tena mingine hata hana kazi nayo, anafyeka. Nini? Uovu umekuwa ndani ya moyo. Hata anapouona mti umesimama anakasirika, naona afadhali ungelala chini. Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameasi sheria. Kama watu wangelikuwa waaminifu kwa sheria za Mungu, tena hawakuishia kuasi tu, wamebadili na amri. Ninyi mnajua amri zipi wamezibadili, mnatambua. Wamevunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndivyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea.
Watu waliosalia wakawa wachache tu. Zingatia, yaani dunia imeliwa na laana na itateketea kabisa, ila wako waliosalia wachache tu. Na hii inatuambia wale wanaokubaliana na mpango wa wokovu ambao Mungu ameuandaa si wengi, ila ni wachache tu. Swali, umejiunga na mpango huo? Wachache tu. Dunia ndipo anaposema kuvunjika, imevunjika sana dunia hii. Kupasuka, imepasuka sana. Dunia imetikisika, imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake umeilemea. Umeilemea. Dhambi ndiyo inayopigiwa debe siku hizi duniani. Ninyi wenyewe mnaona kabisa. Kule kuna mji mmoja kule Amerika wameipeleka serikali mahakamani kwamba ihalalishe kwamba huko mashuleni kama kijana wa kiume akimpenda kijana wa kiume mwenzake, aone wanaweza kukaa pamoja kama rafiki wa sijui ni mke, sasa sijaelewa vizuri, waruhusiwe wakae bweni moja, wao wanalala kitanda kimoja, eti itengenezwe iwe sheria. Mnapokaa kuzuia matetemeko, uharibifu wa tabia nchi, halafu mnawapa watu haki za uasi mkuu, mnategemea dunia yenu itakuwa salama. Habari njema ni hii, dunia hii itaangamia kabisa na hakuna anayeweza kuisimamisha, kuiokoa. Mzigo wake wa dhambi umeilemea. Hii ni habari njema kwa sababu gani? Mungu anataka kumrudishia mwanadamu mahusiano yaliyopotea. Angalia, tulipotenda dhambi, wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walifukuzwa bustanini. Ila tulipo hii katika mbingu mpya na nchi anayeumba Mungu amesema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Mungu anataka yale mahusiano yaliyoharibika ayarudishe tena. Hiyo ni habari njema, si njema? Ndiyo. Mungu anataka kukomesha mateso na dhambi. Hiyo ni habari njema, sio njema? Watu wanateseka kwa njaa, kwa vita, kwa vifo, kwa ukame. Mungu hapendi. Pendo lake linalomsukuma kumpenda mwanadamu, anaona si vema endelee. Na kwa hiyo ni habari njema, kwa sababu kwa kuangamia kwa dunia Mungu anakomesha mateso na dhambi, haitainuka tena. Mungu anataka kukomesha kifo kinachomsumbua mwanadamu. Anataka kukomesha kifo. Mungu anataka kumrudishia mwanadamu maskani yake aliyoyapoteza. Aliyapoteza wapi? Aliumbwa kuwa mfalme, shetani akamnyang'anya ufalme. Na Mungu hakumuumba shetani kuwa mfalme wa dunia hii. Mungu anataka kumrudishia maskani yake. Mungu anataka kusimamisha utawala wa haki. Dunia imejaa tawala mbalimbali zenye dhuluma, zenye mateso. Ninyi mnaona kila siku mambo yanayotendeka. Watu hawatendeani haki. Mungu anataka kusimamisha utawala wenye haki ambao wanadamu waliupoteza. Mfalme wa amani Yesu Kristo ndiye atakayekuwa mfalme. Mfalme wa haki, mfalme wa haki asiyekuwa na upendeleo. Mungu anakomesha dhambi. Nini tunapaswa kufanya? Kila wakati katika historia ya dunia Mungu alipoangamiza, kuna watu walioangamia na watu waliopona katika uangamivu. Kweli si kweli? Ndiyo. Wakati wa gharika ya Nuhu, kuna familia ya Nuhu ilipona, wengine waliangamia. Kule Sodoma, Lutu alipona, wengine wakaangamia. Nini tunapaswa kufanya wakati Mungu anatarajia kuangamiza dunia? Hebu tuone ni mambo gani yalifanya wengine wapone. Walijitenga na maovu yaliyofanywa na watu wa vizazi vyao. Halo, mambo yaliyofanya watu wakati wa gharika Nuhu na familia yake wapone, lakini pia katika mji ule wa Sodoma Lutu wapone, Anasema walijitenga na maovu yaliyokuwa yanafanyika katika vizazi vyao. Kwa hiyo tilipu hii Mungu anapoenda kuiangamiza dunia, ili uwe salama, jitenge na maovu yanayotendeka katika vizazi hivi. Wanapoyakimbilia, wanapoenda wakajae huko, wanafikiri ndio fahari, ndio starehe, wewe ujitenge nayo. Wakati mwingine unapojitenga watakuona huna akili, sio mtu wa kisasa, sio mtu wa maendeleo, watakuona hivyo. Ila ndivyo walivyomuona Nuhu, ndivyo walivyomuona Lutu. Jitenge na maovu yao. Lakini walitii agizo la Mungu, wakati wengine wakitupilia mbali maagizo ya Mungu. Hii ndiyo sababu ilifanya wapone, ni kwamba walikuwa waaminifu kwenye maagizo ya Mungu, wakati wengine waliyatupilia mbali maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu kwa dunia hii si kitu. Nilikuwa nasoma mahali fulani, watu wengine wanasema remove the Bible from us, toa Biblia katikati yetu, maana tukifanya ushoga itatuhukumu, tukiiba itatuhukumu, ili kisiwepo cha kutuhukumu, toa, toa. Walitupilia mbali maagizo ya Mungu, hawakuyafanya. Ila wewe ukitaka kuwa salama, wakati wengine wanafanya kazi ya kuyatupilia mbali, wewe uyakumbatie. Sikiliza, walifanya kazi ya kuwaonya. Yaani kilichofanya wapone akina Nuhu, akina Lutu, walifanya kazi ya kuwaonya wadhambi waachane na uchaguzi wao kabla ya kuangamia. Na sisi tunapaswa kuwaonya wakazi wa dunia na kuwapatia habari hii njema ya kuangamia kwa dunia, lakini tukiwaonya kwamba wataangamia ndani ya dunia ili waachane na uchaguzi wao mbaya, wachague kuwa uaminifu kwa Mungu wa mbinguni na kujiunga na mpango wa ukombozi. Mnakumbuka mkisoma katika vitabu, anasema Nuhu alipokuwa anajenga safina na kwenda kuwaita watu kwamba waingie safinani, walimcheka, akaonekana kama mtu anayecheza mbele ya wakwe zake, asiyefaa, asiye na heshima. Lakini kwa sababu alikuwa anawaonya, hawakusikia. Na sisi kwa zamu yetu tuwaonye wakazi wa dunia wageuke, wajiunge na mpango wa ukombozi kabla ya wakati wa dunia kuangamia. Lutu alienda mjini akaonya wakazi wa Sodoma, hawakusikia, lakini alifanya kazi. Ili uwe salama, fanya kazi ya kuonya, ya kuwatangazia habari njema, habari njema ya kwamba kafara ya kweli Mungu ameitoa kupitia kwa Kristo Yesu, na hakuna nyingine, ni Yesu Kristo peke yake. Wajiunge kuipokea kafara hii, lakini watangazie habari njema kwamba dunia hii tunayokaa haitaendelea, itaangamia. Wafanye uchaguzi wa kusalimisha maisha yao. Walifanya nini tena? Walimtumia Mungu, walimtumaini Mungu katika kila jambo maishani mwao. Tunapaswa kumtumaini Mungu katika kila jambo katika maisha yetu. Wengine wanapoona wanaweza kutumaini nguvu zao, mali zao, uwezo wao, akili zao, teknolojia yao, sisi tumtumaini Mungu wa mbinguni. Mtafuteni Bwana. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kabla ya kuangamia kwa dunia, Mungu hajafunga mlango wa mtu muasi kuacha dhambi zake, na anatoa wito ya kwamba mtu mbaya aiache njia yake, na Mungu yuko tayari kumsamehe na atampokea kabisa. Dunia hii itaangamia. Ni heri kuweka matumaini kwa Mungu ambaye ataiangamiza.
Ni heri kuweka matumaini kwa Mungu aliyeiumba dunia hii. Maisha yetu yatakuwa salama katika dunia hii. Tangu ambapo dhambi iliingia, wakazi wake ni wasafiri na wapitaji. Wengine watamalizwa kwa moto, wengine wataingia malango ya mbinguni yaliyoandaliwa kwa sababu ya kutii. Wito wangu jioni ya leo, habari hii njema inapohubiriwa, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Umenena pamoja nasi juu ya habari njema ya kuangamia kwa dunia. Hebu sisi tupatie nafasi katika ufalme wako, na wale wote watakao kuujia, watakao kuwa na masikio ya kusikia wakasikia wakakujia, ukawapokea na kusamehe maovu yao, na Baba usiwahesabie hatia. Wale wote wanaoitafuta haki yako Baba ukawaonyesha wakaipate. Wanaotafuta kuishi maisha matakatifu ukawaonyeshe utukufu wako ili wakatende hivyo. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru kwa Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen.